Leo nataka nizungumze kwa habari ya kumpenda Mungu. Nataka tusome katika kitabu cha Marko sura ya 12 na mstari wa 30. Na kama unanifuatilia kwa njia ya kimtandao, karibu popote pale ambapo unaungana nasi. Somo hili ni muhimu sana kwako na kwa vile ambavyo umechagua kujiunga pamoja nasi. Mungu akubariki sana utakapoendelea kulifuatilia somo hili, na Yesu Kristo akusaidie uweze kuelewa. Amina. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 30, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hebu mgeukie jirani yako mwambie na wewe, mshike mkono mtikise, mwambie na wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mwambie leo tunakaa hapo. Bwana asifiwe. Mimi ni mwalimu wa neno na nitakaa hapo. Bwana asifiwe sana, kumpenda Mungu. Na andiko la pili ambalo nitalitumia sana, kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema, basi walipokwisha kula, akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kwamba nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yona, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kwamba mimi nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yona, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Andiko hili la pili nimelichagua kwa sababu nilijua leo kuna wachungaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitazungumza, lakini swali langu la msingi sana ambalo nataka nianze nalo leo ni hili. Je, wewe unampenda Mungu? Hili ndio swali langu la msingi. Unajua, kwa kadri ya miaka inavyoenda, hasa katika miaka hii ambayo tumekuwa nayo katika zama za leo, upendo wa wengi kwa Mungu unashuka. Nimekuwa katika safari ya wokovu sio muda mrefu sana, kama miaka 32 hivi. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 32 ambayo nimekuwepo katika safari hii ya wokovu, kila siku ninaona ile shauku ya watu kumpenda Mungu na ule moyo wa watu, ile zeal, the passion ya kumpenda Mungu inapungua kila siku. Kwa mfano, miaka ya nyuma ulikuwa ukiona semina kama hii ungeshangaa watu wamejaa. Ungeshangaa ukiitisha maombi watu wanajaa. Na wachungaji walioko hapa ni mashahidi ya kwamba sasa hivi tunafanya vitu vingi sana na inakuwa ni kama vile tunawasukuma watu, kama vile tunawalazimisha watu. Yaani sasa hivi matangazo yasipoonyesha utaombewa na kupona, watu inawezekana wasije. Leo usipowatazamisha kwamba kuna kupokea funguo za kwenda Marekani au visa ya kwenda Marekani, watu kunawezekana wasije. Leo ukiwaambia watu kwamba leo sijui kutakuwa kuna kufunguliwa kwa milango ya biashara yenu, watu wanaweza wasije katika mkutano huo. Kwa hiyo lazima tuweke viappetizer fulani ili watu waweze kuja katika semina zetu, mikutano yetu, na hata wakati mwingine kanisani. Tumefika mpaka mahali kanisani ibada haina focus tena ya Mungu, ila inakuwa na focus ya kuburudisha watu na kufurahisha watu ili watu waendelee kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani mimi huwa tunaandaa zile ibada za tukuza, ni ibada kubwa sana, ni mikesha tunaifanya. Sasa hivi tumefikia mahali tuna mkesha mmoja una watu 20,000 kwenye usiku mmoja. Na katika ibada hizi siku moja nilipokuwa najiandaa na uombea na ninajiuliza nani aje kuhudumu, Wana ile kamati yangu ikawa inasema fulani ana jina, fulani ana jina, fulani ana jina. Sasa mashindano yalipokuwa makubwa nikaahirisha kikao, tukarudi nyumbani, tukasema twende tukaombe, kikao kijacho tutaamua nani aje kuhudumu. Nilipokuwa nimepiga magoti kuomba, Mungu aliniuliza swali moja, akasema unataka nani aweze kutukuzwa? Unataka majina ya watu au unanitaka mimi? Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia unataka watu waje waone hao watu wakubwa au wanione mimi? Nikamwambia Kristo Yesu, nakutaka wewe. Oh, haleluya. Nataka wewe uinuliwe, nataka wewe uonekane. Yesu akaniambia umefanya vyema sana. Akaniambia sasa, akaanza kunipangia listi na orodha ya watu watakao kuja kuhudumu. Nilipoileta kwa ile kamati, yalionekana ni majina yasiyokuwa makubwa, yasiyokuwa na watu, lakini bado Mungu alikuwepo. Na katika usiku huo watu zaidi ya 600 walitoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anasema mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wengi wapate kuja kwangu. Wachungaji mlioko mahali hapa, nimekuja kuambia jioni leo, je, mnampenda Yesu Kristo? Washirika mlioko hapa leo ambao mmekuja katika ibada hii ya leo, nimekuja kuambia what is the force? Nini nguvu inayokusukuma wewe uje kanisani? Nini nguvu inayokufanya wewe uendelee kuwa katika wokovu? Ni kwa sababu unataka gari? Ni kwa sababu unataka mchumba? Ni kwa sababu unataka nyumba? Ni kwa sababu unataka huduma kubwa? What is the driving force? Ni nguvu gani ambayo inakusukuma? Leo nimekuja kuambia tumpende Mungu. Kila tunachokihitaji katika maisha yetu kinazaliwa katika msingi wa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo linapoteza nguvu ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi mlioko hapa, nimefurahi sana kuona kwamba ni wanafunzi, kuna wanafunzi hapa. Mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao ninahudumia watu mpaka leo, wanafunzi katika vyuo na katika sekondari. Oh, haleluya. Huwa ninawauliza watu wanapotafuta degree, huwa ninawauliza watu wanapotafuta division 1, unaitaka kwa sababu gani? Unaitaka kwa sababu ya kuwaonyesha watu umepata division 1? Unataka au unaitaka kwa ajili itakapoonekana iweze kumuinua Yesu Kristo, iweze kuwavuta watu wengi sana kwa Yesu Kristo? Wewe unampenda nani? Kanisani unakuja kwa sababu gani? Leo sio ajabu, wachungaji mtaniunga mkono hapa. Leo sio ajabu kusikia mshirika anakuambia ninaondoka mahali hapa kwa sababu hapana nguvu za Mungu. Unajiuliza ni kwa nini? Yaani ina maana gani kusema hapa kanisani hapana nguvu za Mungu, wakati yeye mwenyewe alishasema walipo wawili au watatu mimi niko katikati yao. Kwa hiyo unajikuta watu, kuna vitu leo watu wanakuja kanisani si kwa sababu ya Mungu, wanakuja kanisani kwa sababu wanatafuta vitu. Na mimi nimekuja kuwaambia watu wa Iringa, nimekuja kuwaambia marafiki zangu ambao mmekuja kunisikiliza leo ya kwamba tuje kanisani na tuendelee kukaa katika wokovu kwa sababu tunampenda Mungu kuliko wingi wa vitu ambavyo tunavyo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Pastor Jordan ni moja kati ya wachungaji mashahidi ambao nimewafundisha wachungaji wa MTBC. Hatuhubiri kwa sababu kuna wingi wa watu wamekaa mbele yetu kutusikiliza. Hata kama Mungu atatupa roho moja iliyokaa ili kujifunza chini yetu, tatumia nguvu ile ile, nitatumia uwezo ule ule, nitayafunua maandiko vile vile, kwa sababu huyo mtu amekuja kumtaka Mungu. Anamtaka Mungu, anamtaka Mungu na nguvu zake. Wewe unakuja kanisani kwa sababu unataka kitu gani? Leo watu ni wako radhi waende milimani kufunga kwa sababu wanataka gari. Wako radhi waende milimani kufunga kwa sababu wanataka watoto. Sisemi kwamba ni mbaya kufunga kwa ajili ya vitu hivyo, lakini ningekuona wa maana sana kama ungeenda kufunga kwa sababu unataka kumuona Mungu, unataka kuziona nguvu za Mungu katika maisha yako, unataka kumuona Mungu katika kanisa unalolichunga, unataka kumuona Mungu katika huduma ambayo unaiongoza. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunazungumza na mchungaji Chavara rafiki yangu habari ya namna ambavyo wachungaji siku hizi tunaendesha huduma. Ukiangalia mitazamo na force iliyoko nyuma ya yote tunayofanya ni kwa sababu nataka umaarufu, nataka utajiri, nataka wingi wa watu, lakini kwa ajili ya nini? Je, ni watu wanaompenda Mungu au nataka umaarufu pia? Nataka niseme jioni ya leo, umpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako umpende Mungu. Je, unampenda Mungu? Na leo nataka nizungumze tu ule mstari, umpende Mungu kwa moyo wako wote, umpende Mungu kwa roho yako yote, umpende Mungu kwa akili zako zote, na umpende Mungu kwa nguvu zako zote. Na nitakapokuwa ninazungumza andiko hili, nataka kila mmoja wetu ajitathmini, kweli unampenda Mungu katika maeneo haya? Na wachungaji mlioko mahali hapa, Petro mwenzetu aliulizwa, je, we Petro unanipenda? Unanipenda? Kwa nini unafanya kazi ya uchungaji? Je, ni kwa sababu unataka hela? Je, ni kwa sababu unataka umaarufu? Nini hasa kinakusukuma ndani yako kufanya unachokifanya? Je, unafanya kwa sababu unampenda Mungu au kuna kitu kingine cha ziada ambacho unakifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akasema, Akasema maneno haya, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Akasema hii ndiyo amri ya kwanza. Sasa sikiliza, kama anasema ni amri, amri maana yake ni agizo, sio ombi. Kwa hiyo swala la kumpenda Mungu katika maeneo haya manne au maeneo mengine ya ziada ni swala ambalo sio ombi, ni swala la lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, nini maana ya kumpenda Mungu kwa moyo? Nini maana ya kumpenda Mungu kwa moyo? Bwana asifiwe. Nini maana ya kumpenda Mungu kwa moyo? Kufanya kitu kwa moyo maana yake ni kukifanya kitu kwa hiari. Uhiari, hujalazimishwa. Kwa nini unakuja kanisani leo? Ni kwa sababu umelazimishwa? Ni kwa sababu umetishwa? Ni kwa sababu unataka kutikiloko ya kwamba nisipoenda mchungaji baada ya ibada atanipigia simu aniulize ulikuwa wapi leo? Au ninaenda kwa sababu tu ninampenda Mungu kwa hiari yangu mwenyewe? Bwana asifiwe sana. Kuna watu mmekuja hapa kwa sababu unajua kwamba kama nisipokuja nikimaliza ibada, simu ya Pastor Jordan italia. Alo, ulikuwa wapi leo? Mungu anatuuliza, unampenda kwa moyo? Unampenda kwa hiari yako mwenyewe? Walio kwenye ndoa wananielewa. Mwanamke unapotaka kumuoa au unapotaka kuolewa na mwanamume, moja kati ya vitu tunavyovitaka, usilazimishwe. Hukai na huyo mtu kwa kulazimishwa. Hatukai na Mungu kwa kulazimishwa. Tunakaa na Mungu kwa sababu kwa hiari yetu ndani ya mioyo yetu tumeamua kumpa Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu. Je, umempa Mungu nafasi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza kufanya kitu kwa moyo, tunazungumza kufanya kitu kwa hiari pasipokuwa na mambo au mawazo mengine ya kando kando. Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu wako kanisani ni kwa sababu wanataka kuwa kiongozi ndani ya kanisa, na ukimnyima uongozi anaondoka. Kwa hiyo unagundua sababu ya kuja kanisani si kwa sababu anamtaka Mungu, ila kwa sababu anataka uongozi. Mwingine anakuja kukwambia, "Pasta, biashara yangu imekwama." Na ndio maana biashara ikikwamuka ukafanikiwa unaondoka kanisani. Ni kwa sababu hukuwa na moyo wa hiari ya kumpenda Mungu. Matatizo na shida zilikuleta kwa Mungu. Njaa ya kukosa kazi na kuajiliwa ilikufanya ukawa mchungaji. Kwa hiyo uchungaji kwako ni kama kazi nyingine ya kuajiriwa, lakini sio kazi ambayo unaipenda kwa hiari, kwa moyo toka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaweza kukuta mtu hata ana malalamiko, unaweza kukuta mtu hata ana manunguniko, na hata wakati mwingine unaweza kukuta mtu ana majivuno, na hata wakati mwingine anahitaji kusukumwa kwa sababu haitoki ndani ya moyo. Sasa Biblia inaposema mpende Mungu kwa moyo wako, uwe na hiari tu. Yaani ikifika saa ya ibada, sihitaji mtu anipigie simu, sihitaji sijui nifanye, nimeshajiandaa nguo zangu, nimefanya kile, moyo wangu unataka kuwepo nyumbani mwa Bwana. Moyo wangu unataka kuwahubiria watu, moyo wangu unataka kuwafundisha watu. Si kwa sababu nategemea sadaka, si kwa sababu nategemea chochote kutoka kwao, si kwa sababu nategemea heshima yoyote kutoka kwao, lakini ndani yangu moyo, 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 moyo. Na ndio maana katika kitabu cha Mithali sura ya 23 anasema, mwanangu nipe moyo wako. Yaani ili utuseme unampenda Mungu, moyo wako uko kwa Mungu. We moyo wako uko wapi? Moyo uko wapi? Na ndio maana leo unakuta pasta, watu wanakuja kanisani, vijana katikati ya ibada kama hii yenye nguvu za Mungu hivi, unamkuta kijana yuko kwenye social media, na mbaya zaidi anaangalia pornography katikati ya ibada. Nini? Moyo haupo. Moyo hauko. Swali langu kwenu wana wa Iringa, mnampenda Mungu kwa moyo? Unampenda Mungu hivi vipi leo kama Biblia leo tukipata tangazo ya kwamba kuanzia leo hakuna kupokea magari ukija kanisani, hakuna kupokea nyumba ukija kanisani, hakuna kupokea waume kuja kanisani, hakuna kupokea watoto kuja, bado utakuja kanisani? Will you come to church? Utampenda Mungu bado? Leo hata sadaka pasta, ili watu watoe ni lazima uziambatanishe na kitu, na hapo ndio sadaka za mbegu zinazaliwa.
Sadaka za mbegu sio mbaya kutoa sadaka za mbegu. Mimi sisemi, mimi nielewe, sijaja kusema ni vibaya kufanya mnavyofanya. Mimi nilichokuja kusema ili tumtishe mtu na kumwambia, sasa leo nina visa 5 za watu kwenda Marekani. Kwa hiyo nataka watu wapande mbegu ili kupokea visa hizi. Hiyo utoaji wa jinsi hiyo hauna tija. Hauonyeshi kumpenda Mungu ndani yake. Maana kama utasema kuna visa hawatatoa. Kwa hiyo lazima wajue kuna visa. Huyu mtoto unayetaka anza kumpandia sadaka. Toa sadaka. Sisemi ni mbaya kuwatolea. Mimi watoto wangu wote nimewatolea sadaka. Huduma nimetolea sadaka na kila ninachokifanya wakati mwingine nimekitolea, lakini si kwa sababu ile sadaka ndio inanifanya kile ninachokitaka ndio nafanya kutoka out of love. Kutoka katika kumpenda Mungu. Ibrahimu anatembelewa na watu watatu. Akitembelewa na watu watatu wanapita, anawaambia tafadhali ninawaomba mje niwaoshe miguu, muingie hapa ndani, niandae chakula mle. Alitoa out of love, kutoka katika mapenzi ya dhati ndani yake. Na kutoka katika yale mapenzi ya dhati Mungu akamwambia mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unampenda Mungu kwa moyo. Mke ukija na kumwambie unampenda Mungu kwa moyo. Lakini anasema kumpenda Mungu kwa roho. Roho. Bwana asifiwe. Roho. Amesema kwa moyo na roho. Roho ni nini? Roho ni nini? Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 inatusaidia kidogo kuanza kuelewa roho ni nini. Nisomee pale. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 anasemaje pale? Twende kwa pamoja pale. Wenye Biblia fungua pale, anasemaje? Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 anasemaje? Wapendwa wangu, Anasemaje? Ndio, karibu. 4:23 na 24. Ndio. Lakini saa inakuja, na hiyo saa sasa hivi ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika nini? Katika roho na nini? Na kweli. Unapozungumza kumpenda Mungu, asante. Unapozungumza kumpenda Mungu kwa roho au kumpenda Bwana kwa roho, maana yake ni kila wakati utatafakari na kutafuta kumfanyia Mungu ibada iliyo kamilifu. Ibada iliyo kamilifu. Mahali pekee ambapo mtu anahusiana na Mungu ni kwenye roho. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo utaipima mtu kumpenda Mungu kwa roho kiwango chake cha ibada. Utampima kwa maisha yake ya ibada. Ibada. Haleluya. Ibada sio hii ya pamoja, ibada ya kwako mwenyewe binafsi. Kiwango chako cha ibada, Ibada sio uimbaji. Hiyo ni nyingine, tutakuja kuizungumza. Sio kusifu na kuabudu, hicho ni kingine. Ibada, moyo wa ibada, moyo wa kutaka mahusiano na Mungu, moyo wa kutaka relationship, intimacy na Mungu, yale mahaba ya ndani na Mungu. Yaani nataka tu nikae mahali hata nisiseme chochote, lakini moyo wangu unawasiliana naye, moyo wangu unazungumza naye, moyo wangu unamwaza yeye, moyo wangu unamtafakari yeye, namuwaza mpenzi wangu, namtafakari yeye peke yake. Leo ukiangalia ndani ya kanisa, pasta, haya mambo washirika hayapo. Asante, Bwana asifiwe. Ndio tunapona hivyo, na mimi napona. Oh, haleluya. Turudishe moyo wa ibada, moyo binafsi. Na ndio maana unaona ibada zetu leo zimekuwa kavu, maana ibada inaanza na wewe. Alafu ukija wewe mwenye ibada na Jordan mwenye ibada na Chavala mwenye ibada, alafu tukafika tukaunganikana, tunatengeneza ibada moja. Hatuna kanisa lililopoa, tuna washirika waliopoa. Hatuna kanisa lisilokuwa na nguvu za Mungu, tuna washirika wasiokuwa na nguvu za Mungu.
Washirika wakikosa nguvu za Mungu, kanisa linakosa nguvu za Mungu. Washirika wakikosa ibada, kanisa linakosa ibada. Mnaweza mkaja kwenye kitu mnachokiita ibada na Mungu asiwepo hapo, kwa sababu hakuna mioyo yenye mawasiliano na mahusiano na Mungu. Nimekuja kuwaomba watu wa Iringa ya kwamba Mungu awasaidie, mrudishe moyo wa shauku ya kumpenda Mungu, moyo wa shauku ya kukaa mbele za Bwana na kumwambia Bwana, mahali hapa siondoke, mahali hapa sitoke mpaka useme nami. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi watu wa jinsi hiyo ambao roho zao zitakuwa connected na Mungu, ambao watamwambia Mungu, niko hapa si kwa sababu unahitaji gari, lakini nataka tu mahusiano na wewe, nataka kuwa na mahaba na mazungumzo matamu pamoja nawe, hata kama kuna shida zimenizunguka, lakini moyo wangu Baba unatamani kuwa na wewe, moyo wangu unatamani maombi na wewe, moyo wangu unatamani nguvu yako. Natamani nikuone Bwana, natamani nikusikie Bwana, natamani useme nami. Roho yangu na moyo wangu unakutaka Bwana. Wako wapi watu wenye shauku kama hiyo? Watu watakaotoka nyumbani leo wanaenda ibadani na anasema ibada ya leo sitoki mpaka nimekuwa na mahaba naye, nimekuwa na mahusiano naye, nimekuwa na mazungumzo naye, nimemsikia Mungu huyu, nimesikia akisema, nimesikia nguvu zake, sitoki leo. Wako wapi watu wa jinsi hiyo? Leo wachungaji nyinyi ni mashahidi. Unakuja katika ibada za watakatifu wa Mungu, unatafuta watu wenye machozi na maombi, wa kutoa hawayatoi, wakianza kutaka kuyatoa wanaanza hivi, yaani inabidi mtu afikiche fikiche macho hivi. Yaani ndio atuonyeshe ya kwamba alikuwa analia, lakini sio kitu kinachozaliwa ndani. Nataka mtu yule ambaye mwenye mahusiano kama mwanamke na mwanamume, yaani unajisikia tu maneno yanatoka katika kinywa chako kutaka kumsifia huyu mwanamke uliye naye. Nataka mtu mwenye maneno ya jinsi hiyo, ambaye uwepo wake mbele za Bwana, shauku yake mbele ya Bwana itataka kuelezea mahaba alionayo, itataka kuelezea mapenzi alionayo, jinsi anayomhitaji huyu Mungu, shauku alionayo, mapenzi alionayo, matamanio alionayo. Wako wapi watu wa jinsi hiyo? Liko wapi kanisa la jinsi hiyo? Kanisa ambalo litaingia mbele za Bwana na Mungu atasema, leo nimeabudiwa, leo nilikuwa na mazungumzo na watu, tumezungumza kwa pamoja, tumekuwa na wakati mzuri wa pamoja, nimepata mahaba na watoto wangu kwa sababu roho zao zimeungana pamoja na roho yangu. Nataka ukija kanisani uunganishe roho yako. Ukiwa nyumbani kwako unaoga, uunganishe roho yako. Maji yakiwa nakushikia hivi, unaimba wimbo, ni kweli uko off key, unaimba nje ya key, lakini moyo unaonyesha mahaba ulionayo, moyo unaonyesha, roho inaonyesha you are connected with God. Makarabos. Wako wapi wachungaji ambao wakiwa wanaandaa ujumbe zao watajifungia katika vyumba vyao vya ndani? Yeremia 23 anasema wameketi katika baraza ya Mungu, wamekuwa na mahusiano na Mungu, wamekuwa na mazungumzo na Mungu, wamekuwa connected na Bwana. Wanamwambia Mungu, leo sitelemki madhabahuni bila kuziona nguvu zako. Leo sitoki madhabahuni bila kuona uweza wako. Wapi wachungaji hao? Where are they? Ila leo Pastor Chavara utahubiri kesho, unaenda kwenye internet utafuta tu mahubiri mawili matatu, una download, una copy notes, unakuja, hujajiandaa, hujazipitia, hujafanya chochote, alafu unategemea kuwa na ibada yenye matokeo. Ibada ya matokeo inazaliwa katika mahusiano binafsi na Mungu. You need personal relationship na Mungu. Nataka kuona watu wenye mahusiano binafsi na Mungu, watu ambao watasema, Bwana, ninakutaka wewe, ninazitaka nguvu zako, ninataka uweza wako, geuza ndani yangu. Nimechoka kuwa mtu Wa kawaida, nimechoka kuonekana tu kama mtu wa kawaida, watu wananidharau. Change me Lord from ordinary man into an extraordinary man. Nigeuze Bwana kutoka kuwa mtu wa kawaida, kutoka mahubiri ambayo it is just a knowledge, ila kuwa mahubiri ambayo yana mguso wa wewe. Mungu, siwezi kuwagusa watu hawa, ila wewe unaweza ukawagusa. Mungu, siwezi kuwainua watu hawa, ila wewe unaweza ukawainua Bwana. Karamos, roho yako iko wapi? Leo tunajiita makanisa ya kipendwa, makanisa ya watu waliookoka, lakini ndani ya makanisa yetu unakwenda na tunakuwa kama watu wa dini tu. Ibada zimekuwa za dini tu, ibada zimekuwa za kawaida tu, maana hatukuwa na mahusiano binafsi na Mungu. I've come to encourage Iringa. Nimekuja kuipa changamoto Iringa. Nimekuja kuiambia saa ndio hii na wakati ndio huu. Roho zetu zimpende Mungu. Tumelizika tu na kiwango cha kuzimia kwa maombi kilicho ndani yetu, na tunaona ni jambo la kawaida tu. Naweza nikakaa wiki nzima sijaomba, naweza nikamaliza siku nzima sijasoma neno, na ninaona ni kawaida tu. Iko wapi shauku ya kumpenda Mungu? Iko wapi? Iko wapi? Wachungaji, where is the zeal? Iko wapi ile nguvu ilikuwa inakusukuma? Unalala milimani, unalala kanisani, unakesha na Biblia, unakesha na mahubiri ya mchungaji wako aliyekulea, ukitafuta huduma ndani yako. Where is that power? Iko wapi nguvu hiyo? Where is it? Iko wapi? Iko wapi? Ukipiga na kuwaza miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, aina gani ya kanisa tunakuwa nalo? Aina gani? Yesu anauliza, ni japo ulimwenguni, je, nitaikuta imani? Imani gani ambayo tunaiendeleza? Imani gani? Mbona umelizika kuwa mtu wa kawaida? Mbona kumpenda kwako Mungu kumeshuka ndani yako? Roho hazina ibada. Tunaweza tukaangalia movie masaa 2, lakini hatuwezi tukaomba hata dakika 15. Naweza nikasoma social media kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini nashindwa kusoma Biblia kwa dakika 15 20. Hii ni kwa sababu moyo wangu wa ibada hauko. Hauko. Ni rahisi kuushibisha mwili wa nje kwa chipsi na nyama, lakini roho zetu they are starving. Zinaona njaa, zina utapiamlo. Pastors, tunasoma Biblia siku tu tukitaka kusimama mbele za watu, lakini hatuna maisha yetu binafsi na Mungu ya kusoma neno, ya maombi. We don't have, hatuna. Nimekuja kuwasihi watakatifu wa Mungu, kuko wapi kumpenda Mungu kwenye roho yako? Kuko wapi? Kuko wapi? Kuko wapi? Wewe ni shahidi wa maisha yako ya kwamba hauko vile ulivyoanza, hauko. Hata kama tutaigiza, hata wakati mwingine tumeigiza kunena kwa lugha, tumeigiza kuonyesha kwamba kuna nguvu ya Mungu na mtembeo wa Mungu, lakini kwa uhalisia tunajua ndani yetu we are faking it. Watu sasa hivi wanasema fake it until you make it. Watu wanasema igiza mpaka utakapofanikiwa. Nimekuja kusema stop that, faith it until you make it. Ishi kwa imani mpaka pale itakapotokea. Oh, hallelujah! Today we are faking it.
Na wachungaji hawaoni hata kufeki, kuigiza. Leo tuna miujiza ya kuigiza. Tuna wagonjwa tunawaleta kanisani wa kuigiza. Tuna ponyaji zinatokea makanisani kwetu za kuigiza. Na tunaona ni jambo la kawaida tu. We must say it must stop now. Lazima isimame sasa. Lazima iishe sasa. We need it genuine. Tunahitaji ya kweli. Tunahitaji halisi. Tunahitaji iliyotoka kwa Bwana. Oh my God, oh my Lord. Kama tutamtafuta Mungu, Mungu ataonekana tu. Anasema katika Yeremia 23:23, kama wangelikaa katika baraza yangu wangetoka na kitu cha kuwasikizisha watu wangu. Mungu anaweza akakupa kitu cha kuwasikizisha watu wake. Mungu anaweza akakupa kitu cha kugeuza mioyo yao. Katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutafuta uso wangu, Mungu ataonekana. Kama tunataka kuona ukomavu na mlipuko kwenye makanisa yetu, let us face, lazima twende chini katika uso wetu, tumtafute Bwana na tuone Bwana akitenda. Oh, hallelujah. Wachungaji mlioko hapa mnisikilize. Kanisa halikui kwa program nzuri. Kanisa halikui kwa matangazo. Kanisa halikui kwa event unazozifanya. Kanisa halikui kwa chochote unachokifanya. Kanisa linakuwa kwa sababu umelipeleka moja katika neno, mbili kwenye maombi. Lipeleke kanisa kwenye neno, lipeleke kanisa kwenye maombi. And seek the face of the Lord and you shall find it. Kitabu cha Isaya anasema sura ile ya 55 mstari wa 6 na wa 7 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mungu anataka tumtafute, na nimekuja kuwa challenge, nimekuja kuwachangamotisha watu wa Iringa, ninyi pamoja na mimi tumtafute Bwana, tumtafute Bwana, tutafute uso wake, tutafute uso wake. Roho yako ina ibada? Moyo wako una hiari? Una hiari? Unafanya kwa hiari au kwa kusukuma? Praise leader, unafanya kwa hiari au kwa kusukuma? Unafanya hiyo ibada ya kusifu na kuabudu kwa sababu unataka kufanya ibada kwa Mungu au unataka kufanya maonyesho? Sisemi ni mbaya kucheza step, lakini ukiangalia step nyingi tunazozifanya ni ili watu watuone ya kwamba tuna nini. Je, hicho ndicho Mungu anakitaka kwetu kwa wakati huo? Sisemi msicheze step, lakini hata step, kuna step nyingine unaicheza na mtu mwingine anajaa roho. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema umpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Roho inayompenda Mungu itajaa ibada. Ukiona roho yako haina ibada, haimpendi Mungu. Cha tatu anasema umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Nguvu hapa tunaingiza physical, mwili. Mwili. Huwezi ukalala nyumbani wakati unampenda Mungu. Mwili utakwambia umechoka, unamwambia listen, roho inataka kumwabudu Mungu, roho inataka kuwa pamoja na wenzangu. Kwa hiyo utawaambia inuka tu, tuoge, tujitahidi. We nifikishe tu kanisani. Ukifika kanisani na kuruhusu uketi. Hivi mnanielewa nyewe watu? Mwili nifikishe tu kanisani, hata kama tumechelewa. Ukifika na kuruhusu uketi, ila nyimbo ikiwa inaimba, mimi pale pale kwenye kuketi kwangu nitainua ibada yangu. Oh, haleluya! Nitayainua manukato yangu. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, nitainua maombi yangu ambayo ni manukato mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe ukinifikisha tu nitakapokuwa nainua utapata nguvu tu. Isaya sura ya 40:30 inasema watu watazimia. Najua sasa hivi mwili umezimia, lakini tukiingia uweponi utauishwa kwa upya. Wewe nisaidie tu nifike, mimi nitakusaidia uwike. Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema na muitoe miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye maana. Toa mwili wako. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza kumpenda Mungu kwa nguvu zetu, nguvu ni sehemu ya mwili.
Nguvu inaenda zaidi sehemu ya ujana wako. Usisubiri mpaka uwe mzee. Kuna watu wanasema nitaanza kumtumikia Mungu nikiwa mzee. Nimekuja kuambia anza sasa, ukiwa mtoto, ukiwa kijana. Kile ambacho huwezi ukafanya ukiwa kijana, hautaweza kukifanya ukiwa mzee. Begin now. Anza leo. Anza sasa. Oh, hallelujah. Anza. Anza. Nguvu zako unazitumia wapi? Unazitumia kwenye uasherati na umalaya? Ndio unakotumia. Maana kuna mtu hapa kazi yake ni kuchovya chovya tu. Mungu amekuja kuniambia nikwambie, acha kuchovya chovya. Hizo nguvu ambazo ungetembea kilomita 8, njoo uimbe hiyo nguvu. Kaa mbele ya uwepo wa Mungu kwa hayo masaa 8 na uone kama maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Oh, haleluya! Njoo. Njoo. Nenda mlimani na Mungu ashukuriwe. Iringa mna milima mingi. Tafuta kilima chako kimoja uwe unapanda mahali pale. Yaani nikwambia ukitembea kutoka chini ukapanda mpaka mlimani na ukakaa masaa 3 pale mlimani unaomba, ukishuka tamaa ya uzinzi lazima tu itakuwa imeisha. Wewe umeiendekeza, umekaa kwenye series, umekaa kwenye social media. Nimekuja kuambia nguvu zako zielekeze kwa Bwana. Njoo safisha kanisa. Mwambie Mungu, najua saa hii sijakaa sawa sawa, lakini nitakapokuwa nasafisha pale madhabahuni, Mungu, najua mhubiri alikuwa anahubiri jana, najua bado kuna umande wa nguvu zako huko mahali pale. As I touch that altar, ninapoigusa ile madhabahu, Baba gusa maisha yangu. Nitakapokuwa nagusa vyoo vya wale watakatifu wa Mungu walivyokuwa wanajisaidia mahali pale, wakiwa wamejaa uwepo wa Mungu, najua ile kinyesi chao na ile nani yao iliambatana na uwepo wa nguvu zako. Kwa hiyo Baba, uwepo bado umebaki mahali pale. As I'm cleaning there, I'm asking for your anointing. I'm asking for your power. Nauliza nguvu yako, nauliza uweza wako. Oh, hallelujah! Maana Biblia inasema Mungu yuko kila mahali. Hata wakati unatoka kwenye uwepo huu ukaingia chooni, umepeleka harufu ya umande wa kimungu mahali pale. Wingu la Mungu lilipokuwa linashuka katika hema ya kukutania, alikuwa linaondoka kwa haraka. Lilikuwa linaweza likakaa hata masaa mawili matatu baada ya ibada kwa imeisha. Tunapokuja kumfanyia Mungu ibada yenye utukufu mahali hapa, utukufu wa Mungu huwa unashuka na kufunika mahali pale. Nakumbuka miaka mingi kule nyuma Mungu aliwahi kunifundisha. Wakati huo nilikuwa nimebanwa sana na kazi. Mungu akaniambia, usiache kwenda kwenye ibada hata kama imebaki dakika 5. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Akaniambia huwa ninaposhuka ninashuka kama mist, mist. Huku watu wa Iringa mtanielewa. Ule ukungu wakati mvua, ule ukungu wa mawingu ule, ile wingu waga linashuka chini. Kwa hiyo ninaposhuka huwa nashuka kwa namna ile. Kwa hiyo wewe ukija hata umechelewa dakika 5, you are entering into that mist. Unaingia katika uwepo ule. Oh, haleluya. Dhambi zako, makosa yako, maumivu yako huwa yanatakaswa, magonjwa ulionayo huwa yanaondoka mahali pale. Unachohitaji is the mist of God. Oh my Lord. Unahitaji tu uwepo wa Mungu. Na ndio maana wachungaji, kuna sababu ya kuhakikisha ibada zetu zimejaa nguvu ya Mungu, ili watu wakija hata wakikuta ninamaliza kuhubiri, bado the presence of the Lord, uwepo wa Mungu uko mahali hapo. Unaweza ukayahudumia maisha ya watu, unaweza ukayagusa maisha ya watu. My Lord, my God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mpende Bwana kwa nguvu zako. Nguvu zako unazitumia wapi? Njoo, una uwezo wa kuimba, imba. Una uwezo wa kusafisha kanisa, safisha. Una uwezo wa kuhubiri, kahubiri sasa. Kuna siku zitakuja na kuambia uwezo kahubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuambia from experience. Mimi nimeanza kumhubiri Yesu Kristo nikiwa mwaka 93, nikiwa kidato cha pili, cha tatu. Ndio nilianza kuhubiri Injili. Nilikuwa naweza nikaenda sokoni, nikaenda kwenye soko moja kwenda soko jingine, nikatembea kutoka umbali mmoja kwenda umbali mwingine. Nilikuwa naweza kutembea kilomita na kilomita, ninapeleka Injili, naweza nikahubiri. Lakini sasa hivi umri unavyokwenda, nikitembea tu kilomita 5 ulimi huko nje. Wakati mwingine ningetembea, ningetamani nifanye a city walk, nitembee mji mzima, lakini umri unavyokwenda uwezo wako wa kutembea unaisha. Nguvu zako sasa hivi unazitumia wapi? Bwana asifiwe. Wachungaji, kuna wengine wanasema hivi, siku nikipata washirika wengi ndio nitakuwa naandaa powerful message, ninahubiri kwa nguvu na majasho yananitoka.
Fanya sasa. Kuna siku zinakuja watakuwa nakuwekea kiti madhabahuni, unakaa ndio uhubiri. Niamini ninawaambia. Bwana asifiwe. Nguvu zako unazitumia wapi? Kanisa, nguvu zetu tunazitumia wapi sasa hivi? Mpende Mungu kwa nguvu zako. Ukiangalia jumla ya nguvu zako, una ushahidi wa kusema nguvu zangu kweli mimi nimezitumia kwa Bwana. Jumla ya miaka yangu kama kijana nimeitumia wapi? Umeitumia kwa Yesu au umeitumia duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema kwa akili. Akili. Kufanya kitu kwa nguvu ni kufanya kitu kwa uwezo ulio nao wa mwili wako. Kwa hiyo anaposema umpende Bwana Mungu kwa nguvu zako, anataka umpende kwa mwili, yani mwili. Lakini akili katika Kiingereza neno lilotumika ni intelligence. Intelligence. Hiki ni kipawa kinachowezesha kufikiri, kinachowezesha kuelewa, kinachowezesha kuwasiliana, kinachowezesha kujifunza, kinachowezesha kupanga na kinachowezesha kutatua matatizo. Narudia, ni kipawa kinachowezesha kufikiri, kinawezesha kuelewa, kinawezesha kuwasiliana, kinawezesha kujifunza, kunawezesha kupanga na kinawezesha kutatua matatizo. Sasa ngoja niseme mfano mmoja utanielewa. Kuna watu sasa hivi wameacha kwenda kanisani wakisema wachungaji wote ni sawa. Kwa kuwa uliumizwa na mchungaji fulani, unasema mchungaji wote ni nini? Ni sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi hapa mna simu? Asante, naona kuna namba kubwa iko hapa ina simu. Katika ulimwengu tulionao sasa hivi, simu nyingi ni feki. Tuko sawa? Kwa hiyo unasema sinunui simu kwa sababu simu zote ni feki. Ila huwa unafanya nini ukitaka kununua simu? Unaingia duka moja baada ya jingine, unakagua na kupekua simu moja baada ya nyingine, unajaribu simu moja baada ya nyingine, unaingia katika mitandao, unatafiti ubora wa simu moja mpaka ubora wa simu nyingine, alafu unaamua kununua. Ulichotumia ni nini? Akili. Akili. Vivyo hivyo, huwezi ukaniambia leo siwezi kupata kanisa. Tumia akili yako, ingia kanisa moja, ingia jingine, ingia kwa mchungaji mmoja, msikilize. Tumia akili kupima. Sio unaambiwa kama lidodoki tu unasomba, unaelewa, leta kucha za nywele za utosini, unaleta kucha ya kidole cha mwisho, unaleta, funga kwenye kitambaa cheupe, unafunga na unapeleka tu. Akili yako umeiacha wapi? That is just a common sense intelligence. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaposema unipende kwa akili zako zote, ina maana niingie katika maandiko. Nimesikia pasta leo anasema kumpenda Bwana, anasema okay, naenda mimi kwenye Biblia, naingiza akili yangu, naanza kutafiti maandiko yanasema nini kuhusiana na kumpenda Mungu. Alichokuwa anakisema ni sawa au sio sawa? Amenyosha maelezo au hakunyosha maelezo? Akili inatumika kuyatafuta maarifa, kufikiri, kutafakari. Ndio kutoka hapo unasema ninampenda Mungu kwa akili. Lakini leo kwenye makanisa ya watu waliookoka, akili tunaziachaga nyumbani. Tunakuja kanisani bila akili. Tunapokuja kumsifu Mungu tuimbe kwa akili na tuimbe kwa roho. Nikitaka kutoa natoa kwa akili, natoa kwa roho. Ndio naambia sasa hivi hakuna fungu la kumi. Na wewe tu unadoka kwa sababu unataka wepesi, unaondoka. Tumia muda wako, ingia kwenye maandiko, yachunguze maandiko. Wako wapo watu wa Beroya, watu ambao walikuwa wanatafiti maandiko kuona walioambiwa ni kweli. Paulo akamwambia msijaribu kila roho ili kuona kama kwamba zimetokana na Mungu. Unazijaribuje? Kwa akili. Nalinganisha nilichokisikia, Nafikiria nilichokisikia, najaribu kukielewa nilichokisikia, najaribu kujifunza katika nilichokisikia. Kujifunza maana yake, kujifunza au kutafiti ni neno ambalo linatokana na search. Unapofanya search and search unapata neno la Kiingereza research au utafiti. Moja kati ya vitu ambavyo watakatifu wa Mungu leo hawafanyi ni utafiti. Turudi katika maandiko tufanye tafiti. Moja kati ya vitu tunavyo encourage ndani ya kanisa la MTBC ni kupata washirika watafiti. Washirika ambao wanaweza wakauliza wachungaji wao maswali magumu. Pastors mlioko hapa nisikilizeni. Mshirika akikuuliza maswali magumu, usianze kumuita majina mengine. Huyu mpinzani, huyu muasi. Anataka kuelewa, anajaribu kumpenda Mungu kwa akili, anajaribu kutafuta kunyosha maelezo uliompatia. Nataka nikufanyie special prayer. Hizi special prayer, wewe dada unakuja chumbani kwangu, unaingia chumbani kwangu, kwenye kitanda changu, unavua nguo, unalala. Nataka kufanya special prayer. Akili yako umeiacha wapi wewe? Hakuna special prayer ya jinsi hiyo ya kuja kunigusa viungo vyangu vya siri. Hakuna special prayer ya hivyo. Uwe na akili. Bwana asifiwe. Wachungaji mtanisamehe kama nimekuja kuharibu kazi zenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji washirika wenye akili. Washirika ambao wataambiwa vitu, wataambia baba hiki akilete maana. Nieleweshe zaidi nielewe. Niletee maandiko zaidi nielewe. Nipe ushahidi wa kimaandiko zaidi nielewe. Kabla sema na wewe sio muasi, waambieni wachungaji wenu hivyo.
Kabisa.
Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ukituletea mambo ambayo sio ya Kikristo, tunakuweka pembeni, tunakufuata wewe maadamu kuna mambo ya Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomwabudu Mungu na kumpenda Mungu, usiache akili yako. Biblia imesema hivi, usizitegemee akili zako, haijatuzuia kuzitumia akili zetu. Oh, haleluya! Kwa hiyo tumeruhusiwa kutumia akili, lakini tusizitegemee akili. Kwa hiyo akili inafikiria, inampelekea taarifa roho ya kwamba tumeelewa. Roho akielewa ndani anatengeneza ibada. Oh, haleluya! Hivi vitu vinashirikiana. Akili inatafiti, ikipata taarifa zinazoeleweka inamlisha roho, inamwambia unaweza ukafanya ibada, inamwambia moyo unaweza ukafanya kwa hiari, inamwambia nguvu, hapo unaweza ukatumia nguvu zako. Bwana asifiwe. Akili imetafiti. Bwana asifiwe sana. Sio unaanza kumwambia we mtoto unachunguza chunguza vitu sana, vingine havikuhusu, utavielewa tu siku ukiwa mtumishi. Nataka nivielewe sasa kabla sijawa mtumishi. Nitakulaani, nitakutenga, nitenge. Kama ni swala la kutafiti maarifa na ufahamu, nitenge. Eti na nisipokuwa. Bwana asifiwe. Bwana, unajua tunapozungumza habari za ukomavu wa kiroho, sina muda, nitakuja kufundisha labda wakati mwingine. Ukomavu wa kiroho uko hivi. Mtoto anapozaliwa, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema kama watoto wachanga. Kwa hiyo unazaliwa katika utoto wa uchanga. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unazaliwa. Anasema katika Yohana sura ya 3, mtu asipoingia katika tumbo la mama yake na kuzaliwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuzaliwa. Ukizaliwa unazaliwa kama mchanga. Ukizaliwa kama mchanga unatoka katika utoto, hatua ya uchanga, unaenda katika hatua ya utoto. Yohana 1:12, wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo umekuwa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo umekuwa mtoto wa Mungu, mtoto mchanga. Baada ya hapo Wagalatia 4 anasema hivi, mrithi awapo mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, yu chini ya mawakili mpaka wakati ulioamriwa na baba. Wakati gani ulioamriwa na baba? Atakapohama kutoka kuwa mtoto aingie mwana. Watoto huwa hawarithi, wana ndio wanarithi. Sasa hiyo ni shule ya siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa usiishie kula maziwa. Ndio maana Paulo akasema nyinyi ni watoto wachanga ambao mmezoelea maziwa, lakini tuhame kutoka katika maziwa twende katika nyama, twende katika vyakula vigumu. Vyakula vigumu unavilaje? Kwa akili. Akili ndio inakula chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda Mungu kwa akili yako? Mbona umeambiwa upeleke nywele za katikati ya utosi ukazipeleka? Kama unampenda Mungu kwa akili zako, akili yako ilikuwa wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja kule kwetu Kilimanjaro akaanza kuambia watu waende waokote vijiti waweke mifukoni mwao vitaleta hela. Upungufu wa akili. Unakuta kwenye hii mikoba ya kina mama siku hizi ni wajenzi, mafundi wajenzi. Wana mchanga, wana maji, wana mawe, kokoto zimebebwa. Sawa? Kilichokosekana ni simenti tu. Na mimi bado namtafuta mhubiri atakaye kuanza kuambia watu wabebe na nikimpata huyo mhubiri atakayesema na simenti, nawaambia hao watu wote sasa waje kwangu. Maana watakuja na mchanga, watakuja na mawe, watakuja na maji, wataleta kokoto na simenti. Nitaweka msingi wa kanisa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huyo ni mtu msomi, ameenda shule. Akili iko wapi? Na akili sio lazima niende darasani. Vitu vingine ni vya uelewa tu wa kawaida ambao Mungu ametusaidia kuelewa. Kwa hiyo lazima nimpende Mungu kwa akili zangu. Hebu sema nimpende Mungu kwa akili zangu. Kwa hiyo nampenda Mungu kwa moyo. Mgeukie jirani yako, unampenda kwa moyo, yani hiari. Unampenda kwa roho, yani ibada, moyo wako wa ibada. Unampenda kwa nguvu, yani mwili wako uko tayari kumtumikia Mungu, na unampenda kwa akili, yani natafakari, najiridhisha, alafu tunasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Na mimi ningetamani nipate washirika wa jinsi hiyo. Ningetamani niwe na pastors wa jinsi hiyo, watu ambao wanajielewa, wanajua wanakotoka. Mtu ambaye anaona kanisa miaka miwili, mitatu, minne, mitano lina mtu mmoja, anajiuliza kuna shida gani? Shida ni watu au ni mimi? Akili. Moja kati ya shida kubwa ya watakatifu ni kujipigia wenyewe makofi. Na kupigia makofi. Yaani wewe mwenyewe unajipigia makofi, tumefanikiwa, tumefanikiwa, tumefanikiwa. Wewe mwenyewe unajipigia makofi, nimefanikiwa. Ukijiuliza umefanikiwa kwa nini? Mwaka jana ulikuwa unaomba lisali moja, mwaka huu unaomba nusu saa. Umefanikiwa wewe? Mwaka jana ulikuwa unasoma sura 15 za Biblia, mwaka huu unasoma sura moja. Umefanikiwa wewe? Mwaka jana ulikuwa unasoma vitabu 12 kwa mwaka, kimoja kila mwezi. Mwaka huu ulimaliza viwili. Umefanikiwa wewe? Usijipigie makofi kwenye mambo ya kijinga. Mwambie jirani yako usijipigie makofi kwenye mambo ya kijinga. Mwaka jana kwenye biashara yako ulikuwa na mtaji wa shilingi 100,000. Mwaka huu una mtaji wa shilingi 20,000. Unajipigia makofi? Lazima ujiulize. Tulisoma lile andiko, mtumishi wa Mungu, labda kesho sijui atalisema. Tulisoma hilo. Akasema siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya kushindwa ukae chini ufikiri. Mhubiri 7:14, 14, 7:14. Siku ya kufanikiwa furahi, siku ya kushindwa kaa chini fikiri. Usiridhike na kushindwa kwako. Siridhike na hali yangu ya maombi kila siku inaenda chini. Utoaji wewe mwaka jana ulikuwa unatoa shilingi 5,000, mwaka huu unatoa 500 500. Unasema umefanikiwa? Kitu gani kimetokea hapa? Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka jana ulikuwa unapanga ibada sadaka katikati ya wiki Jumatano, ibada sadaka ya Jumapili. Sasa hivi unapanda daladala, unapanda vibajaji, ukifika ukishuka unaangalia change imebaki shilingi ngapi? Hapa imebakia shilingi 700, hii 500 ya kurudia nyumbani, 200 ndio sadaka. Mungu wako ana thamani ya 200 wewe. Okay. Mwaka huu pasta nikawaambia washirika hivi.
Hivi tujiulize tu, kama sadaka zote ulizotoa kwa mwaka alafu tunafika mbinguni, Mungu anakuambia hizo ndizo chakula chako cha mwaka mzima, zitakufikisha siku ngapi? Haleluya. Wapendwa wangu, funika macho, hebu funika macho. Angalia sadaka zako za Januari mpaka sasa hivi. Alafu leo unafika mbinguni, Mungu anakuambia hii miezi 6, sadaka zako za Januari mpaka sasa hivi utakula hizo kwa miezi 6. Zitakufikisha siku gani? Fungua macho yako. Miezi 6, miezi 6 ni wiki 26. Wiki 26 kama ulikuwa unatoa 1000 moja kila siku, ni shilingi ngapi? 26,000 ndio umetoa. Haya, nikuulize, ufike mbinguni Mungu akwambie 26,000 kula kwa miezi 6 inakufikisha lini? Tuache madharau. Hebu mwambie jirani acha dharau. Mgeukie tena mwambie acha dharau. Mwambie acha ukorofi. Mwambie usimfanyie dharau anayekuweka mjini. Sisemi tumlipe Mungu, lakini tutumie akili kujitafakari na kujiuliza hata kwenye masuala ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa wangu, muda haunitoshi sana, lakini niseme mambo kadhaa tu. Najua nimebakiza dakika chache, nikutoe kwa wakati. Utajuaje mtu anayempenda Mungu? Mambo kadhaa tu niyaseme haraka haraka, niruke tu mambo mengi, niseme haya. Jambo la kwanza, utajuaje mtu anayempenda Mungu? La kwanza, hatuwezi tukazungumza kumpenda Mungu kama hujampa Yesu Kristo maisha yako. Hakuna mtu anaweza akatoa moyo, si ndio jamani? Kwa nilichokisema, akatoa roho, akatoa mwili, akatoa akili kama hajaokoka. Kwa hiyo kama unanisikiliza na hujaokoka, huwezi ukaniambia unampenda Mungu wewe. Na kama uko hapo ulikuwa unafanya maigizo kanisani ya wokovu, uokoke leo. Kwa sababu huwezi, hakuna namna yoyote unaweza kumpenda Mungu kama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10 na ule wa 19, nitasoma tu haraka haraka. Yohana 4 mstari wa 7, 10 mpaka 19 anasema hivi: wapenzi, na tupendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Yeye asiyependa Mungu hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwana wake kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. 19, tunampenda kwa sababu alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo huwezi ukazungumza habari za kumpenda Mungu kama hujaokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema maneno haya. Isaya 59:1-2. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake hata hamwezi kumuona. Sasa kama mtu umuoni, utampendaje? Kwa hiyo lazima uache dhambi ili umuone uweze kumpenda. Kwa hiyo mtu asikudanganye eti mimi nampenda Mungu wakati hajaokoka. Haiwezekani. Hatua ya kwanza kuonyesha kwamba unampenda Mungu lazima uokoke. Hatua ya kwanza lazima paonekane pana matunda ya wokovu kwako. Sasa sina muda wa kufundisha matunda ya wokovu, lakini Wagalatia sura ya 5 anazungumza habari ya tunda la Roho. Ile ni sehemu tu ya matunda ya wokovu. Anapozungumza habari ya tunda la Roho utaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 29. Tunazungumza habari ya kuokoka. Huwezi ukasema unampenda Mungu kama hujaokoka. Mithali 15:29 anasema Bwana yu mbali na waovu, bali uisikia sala ya mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo haki. Haki ya Mungu ndiyo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukasema nampenda Mungu wakati wewe umekaa mbali na Mungu.
Anasema katika kitabu cha Isaya, nimeshaisema ile 55:6 na 7. Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atamrejeza kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo Mungu anapatikana kwa wale waliookoka. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko ni mengi sana, siwezi kuyasoma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo la kwanza lazima uwe umeokoka. La pili, utajuaje huyu mtu anampenda Mungu? Utajuaje huyu mtu anampenda? Kumpenda Mungu ni pale tunapotambua ni kwa kiasi gani tumesamehewa dhambi. Yaani kiasi cha wingi wa ulichosamehewa kinakufanya umpende Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 40 mpaka 48. Nitasoma kwa haraka. Luka sura ya 7 mstari wa 40 mpaka 48. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, ninalo jambo la kukuambia. Kwa hiyo akasema, Mwalimu, sema. Palikuwa na mtu mmoja mkopeshaji aliyekuwa na wadeni wawili. Mmoja alikuwa na deni dogo la shilingi 500, niziweke katika namna hiyo. Na wa pili alikuwa na deni la shilingi 50,000, niliweka katika namna hiyo. Na kwa kuwa hawakuwa na kitu cha kulipa, akawasamehe kwa hiari wote wawili. Niambie basi, ni nani kati ya hao atakayempenda zaidi? Akasemaje? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule aliyesamehewa zaidi. Kwa hiyo wingi wa ulichosamehewa kinaamua mapenzi ulionayo kwa Mungu. Kule ulikotoka kunaamua utampendaje Mungu. Ulikuwa mlevi, unalala baa, unalala kwenye mitaro, leo ukaokoka. Huwa inapeleka umbali sana wa kumpenda Mungu. Ulikuwa mgonjwa nusu ya kufa, ukaombewa, ukaokoka, wewe utampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanachezea wokovu kwa sababu hawajui Mungu alikowatoa. Sasa sisemi hizi dhambi zinazoonekana ndizo kubwa. Kuna mengine tulikuwa tunayafanya ya sirini yalikuwa makubwa sana. Lakini hayo yote Mungu alituokoa. Kila mmoja kuna umbali wa ukubwa wa dhambi aliyotokewa. Lakini ukitolewa katika yale yaliyokuwa yanaonekana, wingi wa ulichosamehewa kinaamua. Wewe ulikuwa unaenda Milembe kila siku kwa sababu unachanganyikiwa changanyikiwa na mabangi unayoyavuta. Alafu leo umekuja kwa Yesu, umefunguliwa, hauchanganyikiwi tena. Wewe mtu akikwambia kurudi kwenye bangi urudi, maana unajua ulikotoka. Shida yako unajaribu jaribu, unatoka, unaingia kwenye wokovu, mguu mmoja ndani nje, mguu mwingine nje, kwa sababu hujaelewa thamani ya umbali wa ulichosamehewa. Tuache kumchezea Mungu. Mwambie jirani yako, acha madharau. Mwambie tena acha, ngoja niseme kwa ile lugha ya watu wa kwetu, acha madharau. Bwana asifiwe sana. Tuache madharau kwa huyu Mungu. Namba tatu. Tunaonyesha ya kwamba tunampenda Mungu, tunathibitisha upendo wetu na kukua kwetu katika upendo kwa Mungu kwa kumtii na kushika amri zake. Unapotii na kushika amri zake, inatuonyesha unampenda Mungu. Mungu amesema usizini. Tukikuona unazini, tunajua tu wewe umpendi Mungu. Oh, pastor, unajua ilikuwa tu bahati mbaya, mchungaji. Haya, leo tumekuombea umetoka. Kesho tena na kakitumbo kamevimba tena. Mchungaji, mara ya pili mimba hii bahati mbaya tu. Tunakuombea. Tatu, kesho unaolewa, basi tunasema labda dhambi zilikuwa zinamzidi sana, ameolewa. Kesho kutwa mume wako analeta mashtaka, huyu mchungaji wangu nimemkuta na mwanamume mwingine. Wewe shetani alinipitia, hajapitiagi hivyo. Wewe umpendi Mungu. Anasema hivi katika Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na ule wa 21 na 24. Yohana 15, 14 mstari wa 21 na 24 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Huo ni mstari wa 21. Mstari wa 24 anasema, yeye asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Kwa hiyo kama ushiki neno la Mungu, Huwezi ukampenda, ila kama unalishika tukiona unashika maneno ya Mungu tunajua huyu mtu anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Naomba nisome pale, anasema katika hili twajua kwamba tunawapenda watoto wa Mungu tunapompenda Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na amri zake sio nzito. Kwa hiyo unaposhika amri za Mungu tunaona huyu mtu anampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa sina muda wa kutosha. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Tutajuaje ya kwamba huyu mtu anampenda Mungu? Mungu huhisi anapendwa na sisi tunapomtegemea yeye na kumtumaini yeye. Ukiona mtu anayemtegemea Mungu na kumtumaini Mungu, huyo mtu anatuonyesha anampenda Mungu. Bwana asifiwe. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 7 anasema hivi. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 7. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana ujiepushe na uovu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, mtumaini Bwana ukatende mema, kaeni katika nchi na kula uaminifu wake. Nawe utajifurahisha katika Bwana, na yeye atakupa haja za moyo wako. Ukimkabidhi Bwana njia zako, umtumaini yeye, naye atatimiza. Kwa hiyo unapofanya, Mungu ndio anaonekana katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namba 5, utajuaje ya kwamba unampenda Mungu? Pale tunapopendana sisi kwa sisi. Tunapopendana sisi kwa sisi. Asanteni sana wachungaji kuja hapa kuungana na sisi leo. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ninyi mnampenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pale tunapopendana sisi kwa sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 12 anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 12 anasema, wapenzi na tupendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu, na kila ampendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Yeye asiyempenda hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lionekane kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwana wake kuwa kipatanisho cha dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, sisi pia imetupasa kupendana. Kwa hiyo utajuaje kwamba huyu mtu anampenda Mungu? Mchungaji fulani anashirikiana na mchungaji fulani. Pastor Jordan anashirikiana na wachungaji walioko Iringa. Siku nikianza kumsikia Jordan anataka kushirikiana na wachungaji walioko hapa Iringa, naanza kujiuliza habari ya mapenzi alionayo huyu mtoto wangu kwa Mungu wake. Ukimpenda Mungu utaonyesha kwa kuwapenda wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 6, tunampenda Mungu pale tunathibitisha upendo wetu kwa Mungu pale tunapokuwa na muda wa kutosha na Mungu, au katika maombi au katika neno. Kiasi gani cha muda unatumia katika maombi na katika neno? Pastor Chavara ni shahidi. Leo tangu asubuhi sijui tumepigana simu ngapi mimi na mke wangu. Umenielewa? Yaani tukikaa tu kidogo hivi, nimekupinsi, alafu akimaliza I love you. Na mimi nasema I love you too. Alafu tukienda kidogo tena, unaona simu imelia tena, amekupokea. Hey, nilikuwa tu hapa, nimekumisi. I love you. I love you too. Ha? Yaani mnaweza mkajibia. Wakati mwingine mnapigana simu alafu mnakaa I love you, I love you too. Na yeye anasema I love you, I love you too. I love you, I love you too. Wale mliokuwa mnachumbiana mlikuwa mjua kata wewe, kata wewe. Kata wewe, kata wewe. Kata wewe, kata wewe. Hakuna naye anataka kata. Alafu mpaka mnapitia kwenye usingizi, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Kiasi cha muda unaotumia kinatuonyesha wingi wa mapenzi. Dada, kaka fulani anakuchumbia na anasema anakupenda kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajakutumia hata ujumbe mmoja, na siku ya pili hajatuma, alafu anakuambia yuko bize, huyo hakupendi. Unachokipenda utakitafutia nafasi. Oh, haleluya!
Yaani hapa mimi nasubiri tu nishuke hapa madhabahuni, niingie kwenye gari, nipige simu, nieleze jinsi ibada ya leo ilivyokuwa. Oh, haleluya! Unachokipenda utakitafutia nini? Muda. Ukiona ukipi kitu muda, ukipendi. Bwana asifiwe sana. Unapenda tamthilia ndio maana unazipa muda. Unapenda mpira ndio maana unazipa muda. Hata saa ya ibada ikifika kuna mpira, unachagua kati ya ibada na mpira, unaamua mpira kwa sababu mpira unaupenda zaidi kuliko unavyompenda Mungu. Unapenda ubwabwa sana kuliko unavyompenda Mungu. Ikifika saa ya kuchanga mchango wa harusi na kutoa mchango wa simenti za kanisani, unapima. Unaweza ukatoa 200,000 kwenye harusi, ukatoa 20,000 kwenye mfuko wa simenti. Kwa hiyo unapenda ubwabwa zaidi kuliko unavyompenda Mungu. Unapenda sare zaidi. Mtanisamehe kwaya. Haleluya. Oh, haleluya. Sare ya mwezi huu ni ipi? Sadaka za mwezi huo ni zipi? Oh, mchungaji, unajua hatuna sadaka sana ya kutoa safari, lakini mmebadilisha sare tatu mwezi huo. Hamwezi mkasema amina. Sio ninyi, wale wa kule. Unachokipenda unakipa muda, unakipa nafasi. Kwa hiyo kama huwezi ukakaa kwenye maombi, huwezi ukatuambia unampenda Mungu. Kama huwezi ukakaa katika neno, huwezi ukatuambia unampenda Mungu. Wachungaji, tuache biashara ya kusoma kwa sababu ya kwenda kuhubiri Jumapili. Tuanze kusoma kwa sababu tunampenda Mungu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Unataka kumjua kwa kiasi gani? Lakini namna nyingine ya kuonyesha unavyompenda Mungu, unamwambia mara kwa mara. Simesikia niwaambia mke wangu, eh? I love you, I love you too. Yaani nakupenda, nakupenda pia. Nakupenda, nakupenda pia. Yaani mke wangu hata ukimwambia mume wako hakupendi, wewe hujui. Kila tukimaliza nakupenda, nakupenda pia. Mke wangu nimekupigia tu nikwambie nakupenda. Alafu anakuambia nakupenda pia. Kwenye message nakupenda, vilavu vingi vile vingi hivi. Yaani kile kitendo kwa sababu unamwambia mara kwa mara, mara kwa mara inaonyesha unampenda. Sasa wewe Mungu umzungumzii, hatusikii ukimwambia. Lini ulifanya tu maombi ya kumwambia Mungu mahaba ulionayo? Na ukatoa machozi. Asante Pastor Joseph. Yaani leo nimekuja tu Mungu kukwambia jinsi ninavyokuzimikia, jinsi ninavyokupenda, jinsi ulivyo wa ajabu kwangu, jinsi ulivyo mzuri, haleluya, jinsi ulivyo wa kushangaza na wa ajabu sana. Yaani wewe Mungu, usingekuwa wewe, yaani sijui hata ningekuwa. Yaani unaona, yaani unamsemea tena na tena na tena na tena na tena. Eh? Dada fulani nampenda, kila ukija habari. Nimeenda kuja habari. Huyu mwanamume ananipenda, ananipenda. Yaani ili ajue anampenda unamwambia tena, I love you baby, I miss you, I love you, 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 I miss you. Na kavocha, I love you. Nini? I love you. Kama ua, I love you. Nini nini? I love you. Chips, I love you. Ukiwa unakula unamlisha. Mkoto una kula basi, unauma na wewe unafanya I love you. Yaani hivyo unamwambia mara kwa mara. Ulimi wako unatueleza kama unampenda au haumpendi. Maneno yanayotoka kinywani kwako yanatueleza kama unampenda au haumpendi. Huwezi ukaniambia unampenda alafu siku nzima imeisha hata tusikii ukimwambia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwisho kwa leo. Haleluya.
Tutajuaje ya kwamba unampenda Mungu? Kwa kufanya maagizo. Na moja kati ya agizo alituambia kubwa sana, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Tukikuona unaenda kuhubiri, tunajua huyu mtu anampenda Mungu. Uwezi ukakaa na wokovu ukaubinafsisha mwenyewe, ukawa wako mwenyewe, alafu ukatuambia unampenda Mungu. Wokovu unatuthibitishia kwamba unampenda Mungu pale tunapokuona unaenda kuwashirikisha wengine kitu ambacho umekibeba ndani. Wapendwa wa Mungu, watakatifu wa Mungu wa Iringa, Mungu awabariki sana. Ninawaombea neema hii ya kumpenda Mungu. Nawaombea shauku hii ya kumpenda Mungu kiasi kwamba siku isiishe bila kuhakikisha kwamba unamtamani huyu Mungu, unampenda huyu Mungu na unajali katika jina la Yesu Kristo. Funika tu macho yako pale ulipo. Inawezekana umekuwa ukinisikiliza hapa na haujaokoka. Unasema kwa haya niliyosikia leo mimi nataka kuokoka. Nilikuwa tu naenda kanisani lakini nilikuwa sijaokoka, ila kwa leo nataka kuokoka. Sijui kama yuko mtu wa jinsi hiyo ambaye alikuwa hajaokoka na anataka kuokoka. Nyosha tu mkono wako pale ulipo ili tuombe pamoja na. Au umekuwa ni mtu ambaye unasimama, unaanguka kila wakati, umekuwa ni mtu wa kusimama na kuanguka. Haina maana kwamba wewe ni mwenye dhambi sana kuliko wengine wote, lakini umenielewa sana leo. Uko hapa katikati yetu na unasema kuanzia leo sitaki kuanguka tena. Nyosha mkono wako pale niweze kukuombea. Umekuwa unasimama unaanguka, umekuwa ni mtu ambaye hujaokoka na unatamani kuokoka leo. Mtu wa kusimama na kuanguka, unasimama na kuanguka, lakini pia ulikuwa hujaokoka. Nyosha tu mkono pale. Watumishi wa Mungu tuko hapa wengi ili tuombe kwa ajili yako. Amen. Makofi kwa Yesu, wote tumeokoka. Haleluya. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenyosha mkono wako ukitazama video hii, ambayo unanyosha mkono ili kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua unapofanya uamuzi huu wa leo unathibitisha kuingia katika barabara ya kumpenda huyu Mungu wetu. Ninakuombea neema ya kusimama, ninakuombea neema ya wokovu, ninakuombea neema ya kuendelea mbele. Moyo ambao umeuanza leo usizime ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Baada ya ibada hii ya leo, kuna namba unaziona chini ya video hii. Tuma ujumbe ukisema umeokoka, lakini tafuta kanisa lililo karibu na mahali unapoishi, kanisa la watu waliookoka. Nenda kajitambulishe pale na useme nimeokoka, na mchungaji wa mahali pale atakuombea na atakusaidia katika jina la Yesu Kristo.